Hatutumii nguvu kubwa sana kuongea, au sio? Lakini leo tumevamia bonge moja la party. Nazungumzia hili party limefanyika hapa hapa ndani. Leo nimekutana na wanasayansi, lakini miongoni mwao leo madam amezaliwa hapa ni mwanasayansi. Siku zote wanasayansi wanapenda kuwa neutral, au sio? Bali madam, mambo?
Poa.
Kwema.
Poa.
Tunatamani kujua majina yako.
Naitwa Flavia.
Flavia. Hapo ukiongeza kidogo tu unakuwa mtoto wa Matata.
Yeah.
Nilikuwa natamani kujua age yako lakini tunaweka chini ya carpet kidogo. Unajisikiaje kutimiza na kuongeza namba?
Najisikia vizuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi toka ulipofikia, yani toka umezaliwa mpaka leo hii, unaweza ukasema kitu gani katika maisha? Da, hichi kitu sitaki kijirudie.
Hapana, mimi kila kitu naona ni experience tu. Chochote kinachotokea ni kinatokea kwa sababu ili tuweze kukua lazima tukutane na yote tunaopitia. Yeah.
Okay. Na toka ulivyozaliwa mpaka leo hii kitu gani unasema hichi kitu jamani nikifanyiwa waga na enjoy sana?
Nikipata surprise kama nilivyofanyiwa leo na enjoy sana.
Chakula gani unapenda toka utotoni?
Napenda kuku.
Unapenda?
Kuku.
Lakini sio broiler.
Hapana. Wa kienyeji.
Sawa. Hebu naomba unaweza kanitia rafiki yako mmoja nikamuuliza swali tu akipatia tu mimi nampa 10,000.
Namuita Michelin.
Haya, yupo eh?
Hello.
Mzima?
Mzima za kwako?
Bwana Mungu ni mwema. Tunatamani kujua majina yako itakuwa vizuri zaidi.
Anaitwa Michelina Honest.
Okay, sawa. Mimi nina swali moja tu. Wewe ni mwanasayansi.
Ndio.
Uko hapa maabara.
Ndio.
Hebu naomba geuka nyuma. Ukikosa unatoa 10,000. Sawa eh?
Rafiki yangu nimempoza.
Ukikosa unatoa 10,000. Katika hii mirija ya juice. Sawa eh? Unaweza ukahisi imekuja mingapi?
Imekuja mitano.
Imekuja mitano. Katika ile mitano wewe unahisi imeibiwa mingapi?
Hakuna ulioibiwa.
Una uhakika?
Ndio.
Haya, geuka. Imetimia?
Hapana.
Haya basi tunaomba 10,000 yetu.
Maabara mnaga hela.
Atanilipia birthday girl.
Okay, sawa. Swali ni moja tu dogo.
Okay.
Ni moja kati ya watu ambao nimemwambia nitie rafiki yako mmoja akakuita wewe. Toka mmekutana, najua mmekutana kwenye majukumu ya kiutendaji, lakini mmekuwa familia, mnatembeleana, lakini tu tukiingia mtaani msema hamjawahi kuchukuliana. Hilo nalo likoje?
Tukiingia mtaani samahani.
Hamjawahi kuchukuliana.
Kuchukuliana nini?
Hamjawahi kuwekeana vigoma.
Hapana, hatujawahi.
Okay. Ni mtu wa design gani ukimzungumzia? Ni wenyewe unasema mpe mtu sifa akiwa yuko hai. Sawa eh? Akifa waga marehemu asemi vibaya hata siku moja. Sasa mimi nataka umseme vizuri au vibaya, yuko hapa hapa. Tabia gani wewe uipendi kwa rafiki yako?
Tabia ambayo siipendi kutoka kwake? Ubishi.
Tabia ambayo unaipenda kwake?
Roho nzuri, utu wema, upendo, hivyo.
Okay, sawa. Mimi nashukuru.
Cha kumshauri kikubwa sina, maana vingi anavijua, lakini tu napenda kumpongeza kwa kuongeza umri mwingine, na ikimpendeza Mungu aendelee kumpa maisha marefu zaidi, aweze kuwalea wanae na watu wanaomzunguka, aendelee kutupenda, kutupa furaha, tunampenda sana.
Mimi nashukuru.
Nashukuru pia.
Endelea. Tukisema mwanasayansi tunamaanisha siku zote wanasayansi wanakuwa na creativity kubwa sana kwenye upande wa ubunifu na kadhalika. Lakini leo kuna jambo mimi natamani nilijua, naongea kwa upole kwa sababu kwanza ni bosi wangu, iko cha kwanza, cha pili kuna kitu amekitengeneza ambacho nyinyi hamkijui. Tajiri, mimi kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako. Hivi uliwaza nini ukasema bwana hiki itaitwa OMMY KIDS? Uliwaza nini kwanza?
Nakumbuka kwa mara kwanza nimekutana na CEO wa OMMY KIDS, alinipa wazo lake la biashara kwamba anahitaji kufungua shule za watoto, ya akanipa majina yake ili tuweze kudesign. Kwa hiyo nikafikiria, nikasema kwa sababu yeye bado ni mfanyabiashara, bado ni kijana, kesho na kesho kutwa sio shule tu, anaweza kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo Ommy ni jina lake, Kids ni kwa ajili ya watoto. Lakini Ommy, kwa nini ikawa Ommy? Kaambia jina la Ommy linaweza kubeba brand ya biashara yoyote, hata akitaka kufungua biashara ya nguo, biashara ya mazao, biashara ya Shule, vitu vingi vingi. Ommy bado ni kwanza inavutia, inapendeza. Ndio maana nikamwambia ni OMMY Kids. Kwa hiyo hata akitaka kufanya chochote anaweza kutumia brand ya Ommy. Yeah.
Unajua swali nilitamani iliwe fupi sana lakini kanipa maana kubwa sana. Lakini pia natamani kwamba hichi kitu ambacho amekizungumza hapa nipate utulivu mzuri na nipate sehemu mzuri tupige story, kwa sababu inawezekana na vitu vikubwa sana. Tajiri alikulipa kwanza mpaka umekuja kumcreatea hilo jina likawa hivyo umenyoka, alikulipa?
Alinilipa? Hapana. Mimi na tajiri ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo mpaka kunifikiria mimi aliniheshimisha tu.
Okay, sawa. Mimi nina swali la kizushi. Tushatoka huko, tushajua chanzo ya OMMY Kids imekuja mpaka sasa hivi. Ina maana ulimtabiria kwamba licha ya kwamba utafungua shule, lakini kuna vitu vingi ambavyo vitazaliwa kupitia OMMY Kids.
Yeah, nilikuwa tabiri mkubwa sana. Tafanya kwa kutumia hiyo brand.
Leo hii tunazungumzia tuna OMMY Kids Online TV.
Yeah.
Ina maana yote ni matunda yako. Sawa. Hivi katika marafiki zako tumemwita mmoja.
Ndio.
Sawa, tukamuuliza swali. Rafiki yako gani ambao unaona kwamba huyu mimi nikivaa nguo mzuri lazima achukie?
Hapana, rafiki zangu wote wanapenda nipendeze.
Wanapenda?
Nipendeze.
Rafiki yako gani baili? Ina maana ukienda dukani ukinunua nguo 40,000 anakuambia hiyo bana, hiyo mbaya.
Hawezi kusema mbaya. Ubaili ni wa kwamba tu hawezi kununua nguo.
Yaani sio baili, sio mbaya, yani anamaanisha mbaya, yani anaangalia ile nguo unaoinunua na gharama na pesa unaoitoa kwamba ni nyingi.
Yeah. Okay. Na marafiki zangu wawili ambao ni wabaili.
Nani na nani?
Ni Fadhila na Ana.
Nani?
Fadhila na Ana.
Kwa unaweza kula ugali wa buku.
1000, Fadhila 3000.
Hatari sana. Ni rafiki yako gani ambao anapenda bata? Yaani ikifika weekend simu lazima iite.
Lea.
Alafu wewe eh?
Lea Sanga.
Hatari hiyo. Rafiki yako gani anapenda kushine?
Kushine, sisi wote tuna shine. Yaani sijawahi kumuona anaye shine zaidi ya mwenzie. Sisi wote tuna shine.
Kwa ndo maana mko ma twins.
Yeah, we are lab queens.
Eh?
Queens, lab queens.
Basi hili bwana, mimi nitajaribu kuongea na bosi wangu Ommy, tujaribu kupata muda na ili pia tulitengenezee content moja mzuri, tupate weekend ambayo mko off wote, lakini kuwapata wote itakuwa ni changamoto, lakini hata kama tukiwapata kadhaa itakuwa itapendeza zaidi. Bado mimi nitaendelea kuwa na swali. Ushauri gani unaotoa kwa marafiki zako wote?
Ushauri wangu tuendelee kupendana, tuwe familia. Kazini ni sehemu ya kufarijiana, sio kupata pesa tu na kuhudumia wagonjwa, hapana. Ni sehemu ya kuishi na kukua.
Unajua kila ndoto sio lazima uiote ukiwa umelala kitandani. Unaweza ukaota hata ukawa umekaa kwenye kiti. Sawa? Malengo yako yalikuwa kufika hapo ulipofika, lakini bado kuna kitu unakitamani kwenye kichwa chako uwe zaidi ya hapo. Sawa? Kitu gani unatamani kwamba au kitu ndoto zako ni zipi? Yaani kutoka hapo ulipo kusogea mbele.
Na ndoto nyingi sana, lakini ndoto yangu kubwa ambayo hata nyie mkisikia itawapendeza, napenda kuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa kike.
Eh?
Mfanyabiashara mkubwa wa kike.
Unajua kwa nini nimeitikia, afu nimeitikia kwa herufi kubwa, yani nimeitikia kwa sababu moja tu kwamba kutoka kwenye uprofesa, mimi nilikuwa nasema labda natamani kuwa daktari mkubwa kama vile Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, umeelewa eh?
Professional. No, no, no.
Lakini kaniambia nataka kuwa mfanyabiashara mfano kama akina Hamisa Mobetto sasa hivi wanaendesha maisha yao kupitia biashara, tunaona wakina nani. Kwa hiyo in short kwamba sasa hivi wanawake wengi wamejikita kwenye swala zima la biashara na wako very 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 active kwenye biashara. Unashauri nini ambao tunaona kuna masingomaza wanapambana barabarani? Umeona eh? Kuna wengine ukipita barabarani unamkuta mwingine ana mchicha labda kisamvu ana nini anatembeza, lakini pia kuna watu wana nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Wewe kama mama, wewe kama dada, lakini pia wewe kama binti kwa wazazi wako, unawashauri nini wanawake wenzio?
Ushauri wangu ni mmoja tu mkuu. Wanawake ni taifa kubwa. Kwa hiyo tuache uoga, uoga wetu ndio umaskini wetu. Tuendelee kupambana. Changamoto ni nyingi sana katika utafutaji, lakini uvumilivu na kutokata tamaa, consistency, tutafika tu tunapopataka.
Sawa. Oya, zima kabisa. Sawa. Okay. Tumesikia ndoto zako, lakini pia umeshauri kwa wanawake wenzio wale wajasiriamali, umeona, lakini pia licha ya professional yako na elimu yako ambayo uliokuwa nayo, kitu gani ambacho unakifanya au biashara gani unaifanya?
Okay. Kwa upande wangu nje ya professional nina biashara zangu ndogo ndogo tu. Kuna nauza chakula, nauza dagaa.
Ukisema chakula, hebu funguka bwana.
Ndio naendelea.
Chakula ina maana chakula cha design gani?
Nauza dagaa, dagaa za kutoka Mwanza zile ambazo zimeshakaangwa, niko nauza na sambaza. Pia nauza mboga mboga ya ambazo ni nzuri sana kwa afya. Ya nauza mboga mboga, pia ninauza wine ambayo ndio watu wengi wanaifahamu. Nauza wine inaitwa Flavi Wine. Yani brand kubwa tu.
Okay, ofisi yako inapatikana wapi?
Ofisi yangu inapatikana hapa Chalinze, lakini maduka karibia yote Chalinze utaipata. Fika tu unauza Flavi Wine unapata.
Utaipata. Sawa, mimi nataka nikupe ofa moja ya kutiririka, iwe namba yako lakini ya biashara.
Yeah.
Usitoe namba zile ambazo kwamba ukifika nyumbani sasa simu unaanza kumute. Hiyo kitu siitaki. Na sisi umenielewa.
Nimekuelewa.
Sawa? Kwenye mitandao ya kijamii kupitia biashara yako tunakupata kama nani?
Flavi Wine.
TikTok, Instagram, YouTube, Facebook.
Flavi Wine. Flavi Wine. Flavi Wine. Flavi Wine.
Tunaomba namba yako ya WhatsApp ambayo hata mimi ukinitumia post yako tunaweza tukashare. Wale pale waambie sio mimi.
0712 0712 104 693.
Hiyo ofa umeipata wewe tu. Hili sio swali official ambayo mimi nataka nikuulize. Sawa eh? Kwa siku wale wazee wa kuombaomba namba kila akikuona na kuomba namba mara ngapi? Wazee wa kuapproach wale.
Oh no, mimi nakutana na wagonjwa tu mara nyingi. Sasa wagonjwa hawezi kuniomba namba.
Yaani kuna sehemu utaenda tu utajikuta tu
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Okay, sawa. Mimi nina swali. Ili swali bwana, hii huu OMMY KIDS tunatoa, OMMY KIDS Online TV tunatoa mzigo hapa. Chuma hiyo hapo. Sasa hapa na uprofesa wako wanatakiwa ujipange.
Ui.
Sawa eh? Swali langu ni hivi, dogo sana na sio kubwa. Dogo na sio kubwa. Sawa. Una hatari. Waziri mkuu.
Mkate hilo swali.
Amjui? Let's go. Sawa. Mimi natumia simu. Simu yangu aina gani? Natumia simu. Simu yangu aina gani?
iPhone.
iPhone ngapi?
Na kwenye iPhone ngapi sifahamu, sijui brand za iPhone. What I know ni iPhone tu, asante.
Sawa. Tulia kwanza. Simu yangu mimi hapa.
Sikufahamu kama mimi najua ya kwako ni ile pale.
Nimekwambia simu yangu hata ile sio iPhone.
Mimi nimejua yako ile.
Ile hata sio iPhone.
Section ya kuuliza maswali ama challenge ya maswali mbalimbali ni mimi OMMY KIDS mwenyewe CEO. Ya, niko na madam hapa ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Flavi Wine, lakini pia ndio creator wa jina OMMY KIDS. Mimi namheshimu sana huyu bosi wangu. Leo nina swali lake moja tu ambalo akipatia nitampatia Tanzania shillings 10,000. Kama ili swali atafanyaje? Atapatia. Nataka anambie kwamba OMMY KIDS ilianza mwaka gani?
2021.
Oh, nice. Manake anakumbuka anachokifanya, si ndio? Okay. Katika segment ya maswali amepatia swali la kwanza, ashachukua shilingi 10,000 yake, sawa sawa. Na hili ni swali la pili. Kama endapo atalipatia pia atachukua. Miongoni mwa rafiki yake kipenzi Da Flavi ni miongoni mwa dada hapa kama unavyomuona. Dada, habari yako?
Salama.
Waitwa nani?
Naitwa Ana Oscar Joseph Mkilindi.
Mbona jina lako la biashara sana? Kuna biashara tunaifanya mjini hapa?
Ya, najishughulisha na biashara ya uuzaji wa mashuka. Pia mimi ni dada kijumbe, nachezesha michezo mbalimbali. Kuna kila mwezi, kuna kila siku ya Jumapili mtu anatoka.
Dada, hongera sana, nimefurahi kwa hilo. Natamani nikuulize challenge, swali kidogo la kichallenge. Flavi ni kabila gani?
Flavi ni Muhaya upande wa huko Arusha.
Oh, nice. Hongera sana dada.
Poa.
Unajisikiaje rafiki yako leo kutimiza miaka kadhaa?
Nimefurahi sana.
Okay, una lipi la kumwambia?
Nampenda sana.
Unampenda sana?
Sana.
Okay, nini umekipenda kutoka kwake?
Yuko charming, ana upendo. Yaani sio shida sana kuishi naye.
Oh, nice. Kipi ambacho ukipendi kutoka kwake?
Ambacho sikipendi kutoka kwake.
Maana marafiki zake wengine wamemkandia sana, amesema jeuri, wengine amesema mbishi. Sasa wewe unazungumziaje? Wewe kipi ukipende kwake?
Hamna, kwa kweli mimi sijaona bado.
Vyote unavipenda?
Yuko vizuri.
Kweli?
Bado tunaendelea na interview, bado tunaendelea na marafiki wake na Flavi. Hivi ndio vipenzi vyake. Dada, habari?
Salama.
Mzima wewe?
Mzima.
Umependeza sana.
Nashukuru sana.
Waitwa nani?
Michelina Honest.
Michelina Honest.
Ndio.
Yeah, okay. Michelina, una lipi la kuzungumzia kwenye birthday ya rafiki yako?
Kubwa napenda kumpongeza sana Flavi kwa kuongeza mwaka mwingine, Mungu ampe maisha marefu zaidi.
Okay, ni kitu gani ambacho ukitoka nyumbani lazima ukitumie ndo utoke katika urembo wako?
Mafuta ya kupaka tu.
Mafuta ya kupaka.
Ndio.
Huwezi ukatoka bila kupaka mafuta.
Hapana, siwezi.
Hongera sana.
Asante.
Vipenzi vya Flavi ni vingi kweli kweli. Usichoke ndugu mtazamaji. Niko na kipenzi chake kingine. Dada, habari yako?
Salama.
Waitwa nani?
Naitwa Faa.
Hongera. Faa, umependeza sana.
Asante.
Okay, sasa Faa, naomba nikuulize swali moja. Una watoto wangapi?
Hapana, sijajaliwa bado.
Bado hujajaliwa. Mume je?
Hapana.
Mume una?
Ndio.
Una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wenye kuwa na uchu? Wenye mate anawatoka muda huu. Una lipi la kuambia? Una lipi la kuambia? Watafute hela?
Haya, watafute kwanza hela. Ila jimbo lipo booked.